Chochote kinachoweza kumdhuru mtu, au sio? Sasa kama matokeo yanaweza kukudhuru kwa sababu ulienda nayo, pengine pressure ikakuvaa kulingana na vile ambavyo ulienda wewe mwenyewe, maana yake hayo matokeo ambayo umeenda nayo ni sehemu ya silaha.
Kwa hiyo usiende na matokeo yako kwamba tashinda tu.
Usiende na matokeo mfukoni. Yes, hiyo ni miongoni mwa silaha ambazo haupaswi kwenda nazo katika mchezo wa soka wa mpira wa miguu.
Bwana, dabi ni leo.
Bwana, dabi ni leo na ni swala la muda tu.
Twende kazi.
Hivi sasa majira ya saa 3 kasoro. Mchezo ni saa 11 za jioni na kimsingi baada ya makocha wa timu zote mbili, kwa upande wa Simba Fadlu Davids, kwa upande wa Yanga Romain Folz, lakini manahodha wa timu zote mbili, kwa upande wa Young Africans Dickson Job, lakini kwa upande wa Simba Shomari Kapombe, wote hao wamezungumza. Ukisikiliza vizuri kile ambacho kimezungumzwa kisha ukarudi katika uhalisia, kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda kufanana na vile ambavyo vimezungumzwa na makocha. Kwa upande wa Simba, Fadlu Davids anasema huu ni wakati muhimu sana kwa wao kuweza kushinda hii mechi, lakini ni mechi ambayo wanahitaji kama club, lakini mechi ambayo wanafahamu mashabiki wanahitaji sana hii mechi, lakini mechi ambayo imekuja katika wakati sahihi wa kwenda kuona kile ambacho amekifanya katika pre-season Misri, Simba katika mji wa Ismailia kimekwenda kufanya kazi kwa namna gani, lakini ni mechi ambayo imekuja katika mazingira ambayo ni sahihi. Ligi bado haijaanza na ndo kwanza inaanza siku ya kesho Septemba 17, lakini Simba hawachezi hiyo ligi mpaka watakaporudi katika mchezo wa kimataifa ambao wataucheza tarehe 20 ya mwezi huu. Ni siku chache kweli kweli kuelekea katika mchezo wa kimataifa. Kwa Fadlu Davids anazungumza kiufundi, mechi hii imekuja katika wakati sahihi, si tu wao wanahitaji kwa ajili ya kwenda kuondoa ule utawala wa Yanga, lakini si tu kwa sababu ya mechi ya mashabiki ambao wanahitaji zaidi klabu yao ishinde, lakini si tu mechi ya kwenda kusahihisha kile ambacho kilifanya pre-season, isipokuwa ni mechi nzuri kuelekea katika safari ya msimu mpya wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wataianza Septemba 20. Lakini amezungumzia pressure kwake haioni sana tofauti na ilivyo kwa Yanga. Pressure iko kwa Yanga kwa mujibu kile ambacho amekizungumza kwamba anafahamu benchi la ufundi ni jipya kwa upande wa Yanga, lakini pia amezungumzia kuhusiana na licha ya kuwa ni benchi jipya, sawa, inawezekana wachezaji wakawa ni wale wale, lakini mwalimu sio yule. Manake mwalimu hawezi kukaririishwa kikosi kilichopita kilikuwa kinacheza hivi. Mwalimu kazi yake anaenda katika uwanja wa mazoezi na kwenda kutazama wale wachezaji wa zamani na hao waliosajiliwa. Kwa mwalimu anaona ni wachezaji wapya tu. Zipo scenario ambazo mwalimu anaweza akaambatana jopo lake la benchi la ufundi kwenda kuangalia pengine kupitia vikosi vya mechi tano, hususan zile mechi crucial. Mechi tano kikosi kilikuwa kinaanzaje, nani alikuwa anaanza mara kwa mara. Lakini uzuri Romain Folz mwalimu wa Yanga amekwenda pre-season na hiyo timu na taarifa ambayo ni njema kwa sababu ya ana kikosi bora, lakini si njema kuelekea katika mchezo huu ni kwa sababu wachezaji waliokuwepo msimu uliopita wana viwango bora, lakini wachezaji waliosajiliwa msimu huu wana viwango bora, hususan katika eneo la kiungo. Eneo la kiungo una Duke Abuya, una Mudathir Yahya, una Lassine Kouma, lakini pia una Mohamed Doumbia, lakini pia una Musa Balakonte. Hawa ni wachezaji watano katika eneo la midfield ambao unatakiwa kuanza na wawili, wakizidi sana watatu, na wote wako bora. Kwa pressure nyingine inakuwa iko katika mazingira haya. Lakini kwa Miloud Hamdi yeye amezungumza kwamba wanahitaji kuendeleza kukua bora dhidi ya Simba, na hii leo mashabiki wa Yanga wasishuhudie Yanga pre-season, Yanga zile mechi za kirafiki. Vipo vitu vingi vya kiufundi ambavyo vimeweza kubadilika. Kwa hiyo ukiwasikiza makocha wa timu zote mbili ni kama kuna kitu ambacho watakwenda kutuonyesha zaidi hasa katika issue nzima ya kimbinu. Lakini hebu tutazame vikosi vya timu zote mbili kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba. Wengi ni kama wanaona kikosi cha Simba hakipangiki na wala hakitabiriki, lakini kwa wale ambao tulikuwa tunapata nafasi ya kufuatilia vizuri pre-season ya Simba jinsi ambavyo ilikuwa, wanasema vile ambavyo utafanya mazoezini ndivyo ambavyo utakuja kufanya katika uwanja wa mazoezi. Musa Kamara kuna uwezekano mkubwa sana wa kuanza hii leo kwa zaidi ya 90%, lakini mbavu ya kulia no doubt Shomari Kapombe, show me the way. Kushoto namuona Anthony Mligo. Baadaye nitakuja kuzungumza kwa nini Anthony Mligo. Lakini safu ya katikati namuona Center back namuona Rushine Delok pamoja na Chamu Karaboa wakicheza hilo eneo. Lakini eneo la midfield, eneo la kiungo cha chini namuona Yusuf Kagoma akiendelea kucheza pale kwa sababu hata kuwepo Bajaber hata kuwepo, lakini pia nyota mpya ambaye amesajiliwa kwa ajili ya hiyo eneo la kiungo namba 8 namuona Nabi Kamara anakwenda kucheza katika hilo eneo la kiungo cha namba 8, Nabi Kamara ambao huyu alisajiliwa special kabisa kwa ajili ya mbavu hii ya kushoto, lakini kwa sababu ya kukosekana kwa wale wachezaji kadhaa katika hilo eneo, namuona Nabi Kamara anaenda kucheza katika hilo eneo. Lakini namba 7 namuona Kibu Dennis, na namba 11 namuona Elie Mpanzu, namba 10 namuona Jean Charles Ahoua, na namba 11 namuona Steven Desse Mukwala. Iko ndo kikosi cha kwanza ambacho mimi nimekitazama kulingana na kile ambacho tulionyeshwa hasa katika michezo ya pre-season. Kwa hiyo tuna Kamara, tuna Rushine Delok, kisha tuna Chamu Karaboue, tuna Shomari Kapombe, tuna Anthony Mligo, lakini pia katika eneo la midfield tuna Yusuf Kagoma, lakini pia tuna Nabi Kamara, tuna Jean Charles Ahoua, tuna Elie Mpanzu, Kibu Dennis pamoja na Steven Desse Mukwala. Lakini kwa upande wa Young Africans, no doubt tuna Diarra, lakini namuona center back Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, namuona Shadrack Isaka Boka akianza katika mechi ya leo, Israel Mwenda katika mbavu ya kulia naona hivyo, lakini pia namuona binafsi namuona Duke Abuya akicheza katika eneo la namba 6 na namba 8 namuona Mudathiri Yahaya, namba 10 namuona akicheza hapo namuona Mohamed Doumbia, lakini pia nakwenda kumuona Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pamoja na Prince Dube. Namuona Clement Mzize akitoka sub katika siku hii ya leo. Simuoni kama anakwenda kuanza moja kwa moja kimbinu. Si kwa sababu labda anaanzia benchi kwa sababu labda ni mbovu, hapana, kimbinu.
Kimbinu zaidi hiyo.
Yes, kimbinu zaidi namuona anakwenda kuanzia katika eneo ambalo ni la benchi. Hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza na kikosi cha dabi. Yanga 51%, Simba 49%. Nafikiri kwa wale wakali wa mahesabu inapofika 49 hiyo inakadirika ni kama 50, si ndivyo Ni kama 50-50, ingawa Young Africans ana asilimia chache, yani ana asilimia 1 ya kupata ushindi kuliko Simba.
Kwa hiyo ni kama 50-50.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye hayo mazingira utakuja kuona sare iko nyingi sana, hususan katika zile dakika 90, aidha ya bila kufungana ama ya magoli. Lakini uzuri wa mchezo wa leo hauhitaji sare, ni lazima mtu apasuke ili ngao ya jamii mtu achukue ubingwa. Lakini for the record, ngao hii kwenye rekodi za ngao za jamii ya katika mechi 5 za ngao za jamii Yanga ameshinda mara 3 na Simba ameshinda mara 1 katika mikwaju ya penalty, kama tunakumbuka ilifanyika mkoani Tanga. Kwa Simba anaingia kwenye huu mchezo kama underrated according to kama underdog according to matokeo ambayo yamepita, lakini at the same time kwenye soka hatuhitaji historia, sio kila kitu. Kuna vile ambavyo historia kuna muda inakuja inavunjwa. Historia ipo kwa ajili ya kuendelezwa na ipo kwa ajili ya kuvunjwa. Yes, of course ndaki.
Sawa, Doro Boy kutokea Kisasa, mtanange wa leo wa ngao ya hisani wa Kariakoo dabi, mtoto hatumwi dukani. Leo ndio tutaona nani alisajili vyema. Nataka kuuliza kitu hapa Momo. Kushinda ngao ya jamii kuna uhusiano na kuchukua ubingwa kwa kwenye championship, kwenye nanili, kwenye mashindano yenyewe sasa.
Kwenye ligi kuu mara nyingi atakayechukua huwa iko hivi, ukiangalia record mara nyingi atakayechukua ubingwa wa ngao ya jamii moja kwa moja anakwenda kuchukua ligi.
Aha, mara nyingi huwa inakuwa hivyo.
Yes, mara nyingi inakuwa iko hivi.
Kwa hiyo atakayepigwa leo ana nafasi.
Anatuonyesha picha nzuri ya nini kinachokwenda kufanyika, manake hata kuelekea katika mchezo wowote wa ligi ambao utakutanisha hizo timu mbili, kuna uwezekano mkubwa wa aliyeshinda kwenye mechi ya ngao akaenda akashinda tena, kwa sababu ataingia na ule favorite na ile timu nyingine itakuwa inaingia kwa kujihami sana.
Okay.
Kwa atakayeshinda leo anatupa mwanga mzuri, na huko nyuma walishawahi kutuonyesha hivyo.
Sawa, kina Bakari na wengine wote tumeona ujumbe wenu jamani. Momo, mengi zaidi
Bwana, mengi zaidi tutakutana pale majira saa 1:15 mpaka 3 kamili za usiku ndani ya Sport Junction.
Lakini kubwa zaidi tunaondoka na hii, ukipigwa kwenye ngao ya jamii una nafasi ndogo sana ya kuchukua ubingwa.
Tunaondoka na hii.
Asante sana bwana.